Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Niko hapa kushare maarifa ya kifedha. Nadhani tungeanza kusoma Mhubiri 11 1 mpaka 6. Nitaongea machache kutoka kwenye hiyo mistari and then tutaendelea.
Mhubiri sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuja juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi, na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, papo hapo utalala. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usiuzuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa.
Amen. Bwana asifiwe. Nitazungumza machache kuhusiana na hiyo mistari. Biblia inatuonyesha au inatuambia ni wakati gani wa kupanda mbegu, uipande wapi, si ndio? Ili ilete mazao. Biblia pia inatuambia katika hii mistari, ukisoma especially mstari wa 6, nadhani mara ya mwisho nilikuwa naongea na mama askofu, nikawa nasema kumbe Biblia hata imetuambia tusifanye kazi moja, tufanye kazi zaidi ya ngapi? Zaidi ya moja, kwa sababu hatujui ni ipi itakayotusaidia. Whether ni hiyo ambayo unaifanya saizi, ni lazima uwe na nyingine. Kwa zote zinaweza zikakupa matunda au nyingine ikakupa zaidi, lakini hujui kesho ipi inaweza ikakufanyaje, ikakusaidia. Kwa ni lazima kama vijana tujifunze, especially tukiwa na nguvu, kufanya kazi zaidi ya moja ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Ni lazima tujitume, tufanye kazi, na Biblia inatuonyesha kabisa wapi ambapo tunatakiwa kupanda, kwa sababu inawezekana ukaweka pesa au ukapanda mbegu zako sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mhubiri anatujaribu tu kutukumbusha, hususan vijana, kwamba ni wapi na nini ambacho kinatufanya kinatupasa tufanye kazi. So kuna sisi wenzangu ambao tumeajiriwa, si ndio? Kuna nyie wenzangu ambao mmejiajiri. Sote tunafanya kazi za mikono yetu, na tukitegemea sehemu hiyo hiyo moja, tunaweza tukakua, tukadumaa au tukarudi nyuma. So katika haya maisha kama vijana, ni lazima tuangalie ni namna gani ambavyo kwa kadiri Mungu anavyotujalia, ni namna gani ambavyo tunaweza tukakua kiuchumi.
Tutakapokuja kwenye hilo jedwali tutaona akina nani wako wapi wengi wetu, na huo ndo utakuwa ni mwongozo mzuri wa kujitambua wewe uko wapi. Ukisoma Methali, hebu tusomee Methali 9, Methali Mhubiri hiyo hiyo 9:11. Nadhani ni mstari ambao ni famous sana.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si walio hodari washindao samani. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
So Mungu wa Bwana katika haya maisha, Mungu ametujalia kila mmoja wakati na bahati hutupata sisi sote. Haimaanishi kwamba una PhD, haimaanishi kwamba wewe ni darasa la 7, haimaanishi kitu chochote, ila wakati, kila mmoja wakati huwa unatupata wa kufanya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. So changamoto ni kwamba wengi wetu wakati wetu ukifika tunaona au tunafahamu au ndo tunapishana, tunasema umepishana na muda. Lakini maendeleo yetu hayatazamwi kwa sababu umesoma sana, umefanya nini, au kwamba bahati zinakufikia wewe tu, lakini Mungu ametokea kwa kila sisi sote kwa namna, kwa kila mmoja kwa namna yake, wakati wako utafika. Kwa hiyo hatuna cha kusema kwamba yani tuna sababu ya kukua au kufanikiwa, kwa sababu tunamtumaini Mungu na ametupa macho ya kimwili, ya kiroho, ya kuona, ametupa nyakati na kwa wakati wake huwa anatubariki sisi. So ninaomba twende kwenye hilo jedwali, na hapo kuna watu wanne. Ukiona kama naenda haraka usijali, kuna siku ambayo sitakuwa na haraka hivi na umechoka. Hapo kuna watu wanne kwenye hilo jedwali. Naomba ujue, ukiangalia hilo jedwali, ninaomba kujua kutoka kwenu, katika hao watu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne niliowaandika hapo, nani anafanya vizuri? Nani anafanya vizuri? Yes ma'am. Namba 3. Kuna mwingine anajibu tofauti. Namba 4. Jibu la mwisho la tofauti. Nimepata 3 na 4. Hapo nimeweka mtu ambaye anapokea 100,000 tu. Sawa, yani nimeweka hapo mtu na nimeweka matumizi ya hiyo 100,000 kwa hao watu wanne. Nani anaitumia vizuri? Okay, nadhani aliyesema namba 3 amepatia zaidi.
Jamani, tuko hapa duniani tunafanya kazi, tunafanya biashara. Nitakapokuja baadaye kuzizungumzia fursa za uwekezaji, utaona nini maana ya hii jedwali. Sawa? Ni kwa sababu hapa tunaanza mwanzo. Nani anafanya vizuri zaidi? Namba 3. Kwa nini namba 3? Wewe ukijiangalia hapo, kama mshahara wako ni 100,000, halafu kuna sehemu una zero, yani hapo unapojiona saizi, yani kama una sehemu una zero, yani ujue una changamoto. Yani katika hao watu wanne, wewe unaweza ukajiangalia, ukiona katika maisha yako saizi kwenye hivyo vitu vitano nilivyoviandika, yani ukiona kuna sehemu una zero, ujue una changamoto. Hicho ni kitu cha kwanza. Haijalishi ni kiasi gani unacholipwa au unachopata kwenye biashara, ukiona kama wewe hapa una gap, inabidi mimi na wewe tuongee vizuri. Kuna sehemu kuna changamoto kubwa na ni ngumu kupiga hatua. Tuko pamoja? Najitahidi niendane na muda, lakini tuelewane kwa sababu tunapeana vitu vya msingi. Baadaye naweza nikawa na muda mwingi, lakini nikaenda deep kwenye vitu ambavyo ni vya msingi zaidi. Naomba tuelewane hapa. Unajiona kuna sehemu una zero. Jamani, mafanikio yanaenda na kusali, lakini hata kile unachokipata unakitumia vipi? Si ndio? Kwani Mithali 21:20 inasemaje? Mithali 21:20.
Mithali 21:20. Mithali 21:20 inasema, kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza.
Kuna wale wenzangu na mie kila wakipata kila kitu niku hayapo hapa. Yani mwenye hekima kila hela anayoitoa kuna namna ambavyo anafikiri tofauti. Na kuna wale wenzangu na mimi ambao kila pesa tukiipata tunawaza matumizi, na ndio maana tumekuwa tuna haya magap. Iko hivi, naomba tuende vizuri. Tunawekeza sisi tulio kanisani, tunasema tunawekeza, tunatakiwa tuwekeze duniani na wapi? Na mbinguni. Sisi tuliopo kanisani ambao tumepata neema hiyo. Ukimwangalia mtu namba 3 ni mtu ambaye amewekeza sana kwa Mungu, amewekeza sana duniani. Sawa. Sisi kama tunaoamini tunatakiwa tuwekeze sana kwa Mungu. Hata ile 10% yeye amepitiliza. Sawa. Namba 4 anawezekana akawa anafanya vizuri ila anadaiwa na Mungu. Hatoi kitu ambacho anadaiwa na ambacho Mungu anampa. Sijui tuko pamoja. Mwenzake namba 3 anatoa zaidi kwa Mungu. Ni kweli tunatakiwa tuwekeze duniani, lakini pia tunatakiwa tuwekeze mbinguni. Kwa hapa ukiangalia katika hawa watu wanne wote wenye mshahara huu mmoja, huyo mwenye kijani hapo, mwenye rangi ya kijani yuko kwenye neema zaidi kwa sababu ameamua kuwekeza mbinguni pamoja na wapi? Na duniani. Hana deni na Mungu, hana deni kwake yeye mwenyewe.
Ndugu zangu, vijana wenzangu, hakuna siku pesa inatoshaga. Na formula ni moja hivi tu. Formula ni moja ambayo sisi tulifundishwa darasani. Ukiona unataka au ukitamani kuendelea na kiwango chako, kwa mfano ni hiki hiki 100,000 nilichokiweka, it's either ni labda kutoka pale uliko ni lazima kuna vitu inabidi upunguze, sawa? Yaani kuna vitu ni lazima upunguze, kwa sababu huwezi kuishi kama kijana bila kuwekeza. Kuwekeza whether ni kwenye biashara au katika haya mambo mengine ambayo nitakuja kuyafundisha. Huwezi kuwa ni mtu kwamba ya kila pesa unayoipata wewe inakuja na kuondoka. Ni lazima tujifunze kutumia hela tunayoipata, na kuitumia kwa hela unayoipata. Hakikisha hela unayoipata inakuwa na haya mafungu matano. Ukiona hela yako haiko kwenye haya mafungu matano, kupiga hatua inakuwa ni ngumu sana, au Askofu Eliasafi ataomba sana, ataomba sana. Kama akikuombea leo upate 200,000 ukapata, alafu wewe 200,000 ikija na matumizi yako yanakuwa ya 200,000, utakuwa vile vile, hautabadilika. Sijui kama tuko pamoja. Kama akikuombea ukapata 500,000 na wewe matumizi yako tena yakawa ya 500,000, iko hivi, hakuna tofauti ya mtu ambaye anafanya biashara ya genge kwa mfano, sawa, anapata 100,000, si ndio, mwisho wa mwezi, na matumizi yake yanakuwa ya 100,000. Huna tofauti na wewe unayekaa ofisini unalipwa milioni 5, sawa, halafu na matumizi yako yote ni ya nini? Ni ya milioni 5. Ni umaskini ule ule. Ni kwamba saa mimi nitakula kwa mama ntilie, wewe unaenda kula KFC. Kwamba wewe unateketeza hela yako yote na mimi nateketeza. Tulichotofautiana ni wapi tunateketeza hela zetu, ila maisha yetu ni yale yale. Yaani wewe na mimi hatuna nini? Tofauti haipo. Sijui kama tunaelewana. Ni yale yale tu, utamwona okay. Utamwona Ezra yule pale, lakini maisha yake ni yale, hana tofauti na wewe. Kwa sababu anaingiza milioni 3 anatumia, huyu anaingiza 500,000 anatumia. Kwa wewe ni kwamba kila unachopata kinaendana na matumizi. Kwa tutabaki pale pale, tunapotofautiana tu ni mahali pa kuteketeza hela yetu. Kwa hiyo niende kwenye haya mambo matano. Sadaka tunaelewa, matumizi ya msingi tunayaelewa, si ndio? Tuna matumizi yetu ya msingi, ni lazima tule, si ndio? Ni lazima tule, si tunatakiwa kuishi, ni lazima tule, tuvae, si ndio? Tutibiwe, si ndio? Yaani kuna yale mambo ya msingi. Kama kijana Inatakiwa hayo ndio uyape kipaumbele zaidi. Sawa. Kwenye akiba na uwekezaji huko nitakuzungumza sana, yani huko ndo tutakapoelekea. Sawa. Yani huko ndo vipindi vyangu hata viwili vijavyo ndiyo sehemu ambazo nitakuwa nazifanyaje na kuzizungumzia na fursa ambazo mimi Mungu amenijalia kuziona na kuzifikia na kuzifanyia kazi na ninaona mabadiliko. Mengineyo hivi ni vitu ambavyo si vya umuhimu. Si vya umuhimu. Yaani vipo. Sasa na kusema mema ni lazima aende kuangalia mpira taifa. Kwani usipoenda kuna kitu kinabadilika? Akibadiliki. Ni lazima sijui kwa mwezi uende utoke out, uende wapi. Hivyo ni vitu ambavyo hata usipovifanya havikufanyi ubadilike, havikufanyi usikie njaa. Yaani hata ukivifanya sio lazima. Yaani kuna vitu ambavyo sio lazima. Na hivyo vitu ambavyo sio vya lazima wengi wetu ndo ambavyo vimekuwa vikitufanyaje? Vikitumalizia pesa. Mradi tu umetembea, umeona kitu hata akikuwa kwenye plani umenunua, ili mradi tu una hela mfukoni. Najua wengi wetu hatuwezaki kukaa na hela mfukoni. Yaani ikiwepo tu utawaza kuitumia. Yaani kuna tatizo, kuna nini, yaani utajiona tu, au kuna kitu utasema hiki sijala muda mrefu. Sasa kama hujala muda mrefu na upo mpaka leo, kwani ukiacha kukila utapungukiwa nini? Si hujala muda mrefu. Kwa hiyo tufanyaga tushindwe kufanyaje? Kuwa na uwezo wa kuwa na ile na kuwa ile sema kwamba hii hela kwa nini nisifanyie kitu kingine cha msingi? So hayo ndo mambo yanaitwa mengineyo. Hata usipoyafanya hayana nini? Hayana ulazima kwamba ni lazima Fred uende swimming kila Jumamosi kwa nini? Yaani ulipe 10,000 kwa sababu unaenda swimming. It's okay, ni mazoezi, lakini sio kwamba ni lazima utumie hizo hela kufanya hivyo vitu. Haina. Kwamba umekula umesema ugali na dagaa, kwa subiri nikanunue mishikaki. Yani it's okay, ushashiba, yani mishikaki kwa nini sisubiri? Yani sio kitu lazima, yani mpaka ule ndio ufanyaje uone kwamba ni kweli tunatamani. Na ndio hivyo vitu vingi, trust me, vinavyotumalizia pesa kama vijana. Kwa hiyo methali ndio hapo ilikuwa inatukumbusha kwamba kuna watu wenye hekima ambao wakipata pesa watafikiria namna ya kuitumia na kuweka. Unajua hazina ni lazima uwe kuna kitu umehifadhi. Na kuna wale na mimi ambao tukipata hela ni lazima iishe yani. Na ndio maana kuna watu wengi sana tumekwama hapo na tumeshindwa kuendelea kwa sababu hiyo. Kwa nilitaka niwape tu kwa mwongozo na kwamba huko tunakuelekea kunatokana tu na hii budget ndogo hapa niliyoiandika, lakini pia kukwambia chochote unachopata hakikisha kiko kwenye mtiririko huu hapa, especially wewe kijana. Wangapi wanajiona wana magepu hapo? Basi nashukuru tupo wote, tuko pamoja, kwa hiyo tutaenda vizuri, tutaenda vizuri. So jamani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka akiba au kuwekeza, na Vijana wengi au watu wengi nimekuwa tukikutana ni kwamba tunakuwa tuna msemo kwamba hela yangu mimi huwaga haitoshi, na kwamba mimi siwezi kuweka akiba, siwezi kufanya nini, na kwamba we ni mtu tu wa kupata kila kitu unachotumia, ya ukipata mimi natumia, mimi na matumizi mengi, mimi sijui fulani ananitegemea, fulani anafanya hivi. Reality ni kwamba unahitaji akiba, na kama ukiona wewe unategemewa au una watoto unafanya nini, unahitaji akiba kwa kiasi kikubwa, au unahitaji kuwekeza kwa kiasi kikubwa, au kama ni kijana una malengo, ni lazima malengo yako utayatimiza vipi? Kama unataka kuwa na, unasema unataka kuwa na duka kubwa, unataka kufanya sijui biashara kubwa, unataka kufanya nini, sawa, ni kweli unataka kufanya hivyo, lakini njia ipi unayoitumia kufanikisha kufanya hivyo? Ni kweli unafanya kazi, ni hizo kazi inakuletea pesa, pesa hiyo unaiweka wapi? Kwa sababu pesa unayoipata ni lazima uwekeze katika sehemu ambayo itakusaidia, itakuwa ni akiba, lakini pia itakuwa ni sehemu ambayo inaweza ikakuingizia pesa nyingine. Kwa sababu kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka pesa ambapo inaweza ikakuzalishia shilingi 10. Kama inaweza kukuzalishia shilingi 10 kila siku, unapungukiwa nini? Ha? Wengi wetu ni kwamba tukipata pesa ni kwamba sehemu pekee ya kuwekeza tunasema unajikusana au unajimeki. Wengi wetu waga, mama zetu wengine wanaweka kwa kibubu, wengine ni kwamba tunakuwa na akaunti za benki, si ndio? Tunajitahidi sana huko, au mwingine anasema naweka kwenye Tigo Pesa yangu, mimi nitakuwa natupia humo, natupia hadi ifike. Ni kweli ni njia nzuri, lakini pia ni discipline nzuri ya kusema unaweka pesa, lakini pesa huwaga inawekwa pale ambapo inaweza ikakuzalishia hata kama ni shilingi 10, wakati huku wewe unaendelea kupambana na kazi nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.